Naomba usome hapa paragraph 2. Unaelezea nini? I proceeded.
Aliomba maji.
Ah, soma bana.
The suspect asked to give him some water because he looked tired.
Sijaomba translation. He looked tired. Maelezo yako ya awali ilikuwa kwamba alikuwa vizuri sana, na hapa kwa statement unaelezea kwamba alikuwa mchovu. Hayo ndiyo maelezo yako bana.
Ndio.
Ulimwangalia, alikuwa mchovu, alikuwa mchovu.
Ndio. Ndio.
Lakini mtu huyu mchovu alikupiga kumbo, akakimbia, akakuzidi kwa kasi. Hayo ndiyo maelezo yako kwa mahakama, si ndio?
Ilikuwa baada ya karibu 2 hours.
Sikiza bwana, alikupiga kumbo akakimbia yule mtu mchovu,
Hakuwa mchovu tena.
hakuwa mchovu tena. Wewe ni daktari?
Ndio.
Wewe ni daktari?
Ndio.
Umehitimu kutoka wapi, Daktari Sudi?
I'm a first responder, third edition.
Ah, nimeuliza umehitimu kutoka wapi, Daktari Sudi?
Nakwambia I'm a third responder, Red Cross.
Masomo yako, masomo yako ya udaktari.
From Manyani, third edition, first responder.
Sudi, naomba tu ujibu maswali yangu.
Ndio.
Umeelezea mahakama kwamba wewe ni daktari.
Let's be clear here. We are dealing with a life. Let's be more serious, right? And be real. What we need is what makes sense. Let's not make fun of the proceedings.
You know, I'm grateful for the guidance. Sudi, wewe ni daktari?
Nimefanya mafunzo ya udaktari ya first responder.
Why can't Sudi answer the questions as put to him? You are either a doctor or not a doctor. Are you a doctor, Sudi? A medical doctor?
Yes.
Where did you take your MBCHB training from?
Nimefanya Manyani.
MBCHB.
Si lazima ikuwe hiyo. Niko na certificate ya first responder third edition, first to third edition, first responder.
Does a certificate in first, whatever you call it, qualify you as a medical doctor to practice medicine in this country?
Responder. Inanipatia.
Nakuuliza, does that certificate qualify you to practice medicine in this country?
No.
It does not. But you're telling the court that you assessed, uliassess huyu mshukiwa, ukajua kwamba uchovu wake umeisha, sasa anaweza nipiga na akimbie na anizidi kwa kasi.
Yes.
That is your testimony.
Yes. Yes.
Is it based on any evidence before court? Any evidence? Document?
Based from that certificate, mafundisho ambayo niko nayo yanaweza nikajua mtu ambaye yuko na fatigue and how to manage it.
No. Is it based? Have you placed that certificate before court?
Bado
Do we have it here?
haiko hapa.
Haiko hapa. So what you are basically telling the court is what you alone knows.
Naweza kuileta.
Hamjaweka hapa leo.
Sikujua kama inaweza kuja kuhitajika.
It's okay. But you are to give evidence concerning your medical expertise. Correct?
I can give that.
Kuna vile pia umeelezea kwamba mlifanya search. I get it that it was a search party. Mlikuwa mnatafuta. Kuna popote pale mumeweka evidence kwa mahakama kuonyesha outcome ya ile search mlifanya kumtafuta huyu aliyetoroka? Do we have any evidence of the search party that you carried out?
Sija kuelewa swali yako.
Mlipofanya search, kuna mahali mlikuja mkaandika popote kwamba tumemtafuta yule aliyepotea hatujampata?
Ndio.
Kuna popote?
Siko sure kwa sababu kama nilivyosema sijui, kwa siko sure.
Ah, ah, ah. Kuna popote, ndio au la? Wewe
Sijui. Sijui mimi. Mimi kazi yangu ni kupiga ripoti. Nikishamaliza kazi naelezana. Ripoti zinaandikwa huko juu.
ulipopiga ripoti wewe kwamba nimemaliza kutafuta sijapata, kuna mahali popote uliandika?
Hakuna.
Hakuna. So vile vile labda hiyo ripoti yako haiko hapa mahakamani.
Ya kwamba nilitafuta sijapata.
Pardon tena.
Hiyo ripoti yako ya nilitafuta sijampata iko hapa mahakamani.
Siwezi jua.
Ripoti yako wewe, mimi siulizi ya Wachira ya mtu yeyote. Ripoti yako imeletwa mahakamani kuonyesha mimi Sudi nilitafuta sijampata.
Ripoti yangu loko nikimweleza afande Wachira.
Imeletwa hapa, evidence anything?
Yeah.
Kuna point me to what you're talking about.
Nimesema katika no statement kwamba nilireport kwa afande Wachira.
I'm not sure you understand my question. I'll come again.
Ndio.
Did you write any report anywhere?
No.
You did not. Was it hard to say that you did not?
Ilikuwa bado sijakuelewa swali yako.
Okay. It's okay. Sudi, ujambo.
Sijambo.
Naomba uthibitishie mahakama kwamba tarehe 18 Januari 2025 ulikuwa unafanya kazi kama KWS Ranger Driver pale Lake Nakuru National Park.
I do confirm.
Unathibitisha?
Ndio.
Kiswahili, Kiingereza?
Kiswahili.
Okay. Naomba pia uthibitishe kwamba ulikuwa miongoni mwa wale waliokuwa wanafanya operation pale Lake Nakuru National Park.
Sikuwa miongoni mwao.
Hukuwa kwa operation. Kazi yako haswa ilikuwa ipi?
Kazi yangu ilikuwa ni kwenda kuchukua askari
Kazi yako ilikuwa usafiri.
nearby base zile ambazo zilikuwa ziko pale karibu, nikawapatiane kwa ile gari ya afande Wachira waende wakafanye kazi.
Ulikuwa unawabeba, unawapatiana ama ulikuwa unawasafirisha?
Nikisema maana ya kwenda kuwachukua na kuwanaopatiana ni kupeleka gari mpaka base, askari wanaingia kwenye gari na naendesha gari mpaka kwa sewage, wanashuka wanaingia kwenye gari ya afande Wachira waendelee kufanya kazi.
Ndio ile nasema kazi yako ilikuwa usafiri.
Wa kuchukua askari ndio, na kwenda kuwapeleka kwa gari ya afande Wachira.
Sudi, kabla sijaenda mbali sana, ningeomba tu ujibu maswali yangu kwenda mbele. Unaelewana?
Ndio.
Yako ya kujiuliza utajiuliza baadaye, yangu tu.
Ndio.
Sawa. Ulikuwa unawasafirisha askari kutoka sehemu moja hadi nyingine,
Ndio.
na chochote kile ambacho ungepewa kusafirisha kutoka sehemu moja hadi nyingine.
Ndio.
Siku ile unaelezea mahakama aliyekuwa akikupatia amri ilikuwa nani?
Afande Wachira.
Ulitarajiwa kutii amri zote za Wachira, ni kweli?
Ndio.
Wakati ule, naomba uthibitishe, ulielezea mahakama kwamba gari lako na lile ambalo Chemirmir alikuwa analiendesha ambalo pia lilikuwa limembeba Wachira lilifika eneo la sewage kwa wakati mmoja.
Tuliingia kwa sewage simultaneously, ndio, kwa wakati mmoja.
Sikiza, mliingia kwa wakati mmoja.
Ndio.
Ulishuhudia kukamatwa kwa mtu yeyote eneo la sewage?
Hapana.
Hukushuhudia. Ulijua askari wangapi wa KWS waliweza kufanya kazi ya kukamata mtu yeyote eneo la sewage?
Hapana.
Haujui idadi.
Sijui.
Uliona jinsi mshukiwa aliwekwa ndani ya Chemirmir, gari ya Chemirmir? Ulishuhudia?
Sikushuhudia.
Ulielezwa jinsi alivyowekwa ndani ya gari la Chemirmir?
Sikuambiwa.
Hukuelezwa. Ulichokishuhudia ama ulichoelezwa ama ulichokisikia ni jinsi alivyotoka kwa gari la Chemirmir Hadi kwa gari lile ambalo ulikuwa nalo, ni kweli?
Ndio.
Na ulisikia akitoka kwa gari lile kwa amri, sikiza bwana, kwa amri ya Wachira, ni kweli?
Nakusikia. Ndio.
Wenzako washtakiwa waliokuwa hapa, wako hapa, hapo awali walielezea mahakama na kumkumbuka Wabukala, Kimaiyo, Ochieng, walieleza kwamba waliamrishwa kumtoa mshukiwa kwa gari la Chemirmir wakamuweke kwa gari lako. Ulisikia hayo maelezo?
Hawakusema hivyo.
Nauliza, ulisikia hayo maelezo?
Ya kwamba
Sudi, ulisikia maelezo waliyoyatoa jinsi mshukiwa alitoka kwa gari la Chemirmir hadi gari lako? Ulisikia maelezo yao?
Nilisikia maelezo yao.
Ulisikia vizuri sana.
Ndio.
Kuna yeyote uliyeshuhudia aliyemsaidia mshukiwa kutoka kwa gari lile hadi kwa gari ambalo ulikuwa unaendesha?
Hakuna.
Hakuna yeyote aliyemsaidia. Ulisikia maelezo yao kwamba mshukiwa kwa wakati wowote hakuwa amefungwa na kamba. Ulisikia hayo maelezo?
Ndio.
Maelezo?
Ndio.
Umeelezea mahakama kwamba mshukiwa kwa wakati wowote ambao ulikuwa naye alikuwa amefungwa kamba.
Ndio.
Maelezo yao kuhusu kutofungwa kamba na yako yanakinzana, si ni kweli?
Hapana.
Wao walielezea mahakama kwamba mshukiwa hakufungwa na kamba kwa wakati wowote. Hayo yalikuwa maelezo yao.
Ndio.
Wewe unaelezea mahakama kwamba mfungwa ama mshukiwa alikuwa na kamba mkononi
Ndio.
ulipokuwa naye.
Ndio.
Maelezo yale si unaona yana tofauti?
Walipokuwa naye
Sikiza bwana, maelezo yale yana tofauti, sijakuuliza unielezee.
hayana tofauti, hayana tofauti.
Hayana tofauti. Kamba aliyofungiwa mshukiwa ilitoka wapi?
Ilikuwa na askari Benjamin Akokor.
Ilitoka wapi?
Alikuwa nayo Benjamin Akokor.
Benjamin alikuwa na kamba.
Alikuwa na kamba.
Mnapoenda operesheni mnabeba kamba?
Unaweza beba kamba ni namna moja.
Mnabeba kamba.
Ndio.
Na kamba ile ni ya kuwasaidia kufunga washukiwa,
Ndio.
kwamba wote waliokamatwa, wote wanaokamatwa mnawafunga kwa kamba.
Sio wote.
Na wengine hufungwa na nini?
Pingu.
Pingu. Kwa wakati ule kilichokuwa karibu ni kamba,
Ndio.
na ndiyo mfungwa alifungwa nayo, ambayo umekataa hapo awali kwamba hakufungwa nayo.
Ndio. Sio kamba yake ambayo uko nayo. Kamba ulioko na Benjamin Akokor.
Sawa, sawa, ni sawa. Mlipokuwa pale sewage bado unathibitisha yote uliyoyafanya kuhusu mfungwa yalikuwa bado amri ya Wachira. Yote uliyofaa kuyafanya kuhusu yule mshukiwa yalikuwa kwa jinsi ile Wachira alivyokuagiza.
Eleza zaidi.
Nieleze vipi tena?
Eleza hayo mambo.
Ulipokuwa unamtoa umpeleke, ilikuwa tu amri ya Wachira, jinsi Wachira alivyokuamrisha.
Kutoka kwa gari yake kuja kwa ile gari yangu.
Hapana, yote wewe unajua ushapewa mshukiwa, yote uliokuwa uyafanya kumhusu yalikuwa tu jinsi Wachira alivyokuamrisha, si ni kweli?
Matukio ni mingi, naomba uniambie matukio hili ndo nikukonfirmie.
Kuna ambayo ulijiagiza wewe kuhusu mshukiwa?
Hakuna.
Hakuna.
Ndio.
Mimi naomba basi uthibitishe kwamba yote uliyoyafanya yalikuwa kwa amri ya Wachira.
Sija kuelewa swali lako.
Your Honor, I would ask for the assistance of the court. Perhaps he could answer just the question that has been put to him.
Respond to the question. Very clear.
Matukio yalikuwa yakiendelea siku hiyo kwa huyo mfungwa.
The question is this, Mr.
Yeah.
Witness, is that how you dealt with the suspect is as per the directions given by Wachira.
I confirm, sir.
Very well. Na naomba tu tuende hivyo Sudi jameni. Naomba tu. Nilikusikia ukieleza mahakama kwamba ulirudi eneo la sewage si mara moja, mara tatu.
Ulienda sewage mara ngapi?
Mara mbili.
Mara tatu. Haya, twende na mara mbili. Mara ya kwanza ilikuwa lini?
Hiyo siku moja nimeenda sewage.
Ehe, mlienda kufanya nini pale mara ya kwanza?
Nilienda wakati niliambiwa na Noah Fandashira nirudi kuja kuangalia hiyo area.
Tuanze. Mara ya kwanza ulikuwa pale sewage ilikuwa lini? Katika ile operation. Mara ya kwanza.
Ya hiyo siku.
Hiyo siku tu.
Nilifika sewage wakati kwa nimekuja kuleta askari.
Wakati ulikuwa umekuja kulete Askari.
Askari. Ndio.
Mara ya pili pale sewage ilikuwa saa ngapi?
Saa 7.
Saa 7. Kufanya nini?
Ilikuwa nikuja kufanya Patrol, ya.
Patrol. Mara ya tatu sewage ilikuwa saa ngapi?
Nilirudi kufanya clearance.
Ulirudi kufanya Clearance.
Clearance.
Naomba mahakama ishikilie hapo. Ulirudi sewage kufanya nini, Sudi?
Clearance.
Ulirudi sewage kufanya clearance. Ulirudi kufanya clearance na nani?
Askari.
Si mnajuana? Mlikuwa na nani?
Siwajui majina. Siwajui majina.
Mkitumwa operation hamjuani?
Naweza kuambia bases. I was new bado nakwambia kwa hino park ilikuwa.
Hata hamkuulizana majina?
Naweza kuambia watu wa katika base yangu.
Wale mliorudi nao sewage wakati ule kufanya clearance.
Ndio.
Hamkumbukani? Ni ushahidi wako hamkumbukani?
Naweza nikawakumbuka kwa kuwaona lakini sio kwa majina.
Hamkuulizana majina?
Naweza nikawakumbuka kwa hatukuulizana majina.
Hamkuulizana majina. Mlienda tu mfanye kazi kwa pamoja kisha mrudi.
Mimi sikuwa katika hiyo kazi kwanza.
Hukwenda kufanya clearance?
Nilienda kufanya clearance but at the beginning sikuwa part ya ile operation.
Sawa. Mlienda kuclear nini?
Tulienda kufanya no patrol ya kuhakikisha ama kuangalia kama tunaweza tukampata yule mtu kama kwa amejificha.
Clearance ni patrol tena?
Ndio.
Ilikuwaje vigumu kusema tulienda kufanya patrol badala ya kutuelezea tulienda kufanya clearance, usafi, kusafisha?
Kila patrol iko na purpose yake. The purpose of that patrol at that time was clearance.
Ilikuwa kufanya usafi. Clearance. Usafi. Kama maelezo yako ni yapi?
Tulienda kufanya clearance ya kuangalia kama tunaweza kumuona yule mshukiwa aliyekuwa ameni attack na akatoroka.
Tuzungumzie hii clearance, Sudi. Mnafanya clearance kwa njia gani? Mnaenda clearance hufanywa kwa njia gani? Usafi huu.
Patrol. Patrol tunaenda tukiangalia, tunanotembea tukiangalia kama kwa tutaona anything.
Mlikuwa mnatafuta nini hasa kwa kuona?
Mtu aliyeni attack na akatoroka.
Turudi pale ulipoenda kufanya, ulielezea mahakama kwamba ulikimbia kidogo alipokupiga kumbo, mkaanza kukimbizana. Ukaanza kumkimbiza. Ulielezea hivyo?
Ndio.
Kisha ukafika mahali ukasimamisha gari, ukafanya ile operation aliita hivi
FC, field
FC field. Ukarudi, nakumbuka ulielezea kwamba ukaangalia ukaona hayuko hapa. Ni nini ulikuwa unatafuta kuona kwamba hayuko hapa?
Moja ya kazi zetu ni tukiwa katika pori huwa tunaangalia nyayo, footsteps zile za watu. So kwa hiyo area nilikuwa na confirm footstep kama ningeona any.
Kwa wakati ule watu walikuwa pale?
But sikupata. Hakuna.
Hata watalii?
Hakuna. Hakuna mtalii ambaye anaruhusiwa kuteremka kwa mguu.
Askari wenzako hupita pale?
Wanaweza kupita. You can distinguish between kiatu ya askari na ya mtu mwingine.
Ulimuona huyu mshukiwa na viatu?
Ndio alikuwa nazo viatu.
Kala yake?
Sikujua kala. Sikuangalia kala.
Hata sole type?
Sikuangalia.
Aina ya viatu? Na ungejuaje tofauti basi ya viatu za huyu na za wenzako labda?
Kiatu ya askari soli yake ni unique na viatu zingine zozote. Yake ni moja peke yake. So askari akikanyaga hapa utajua hii ni kiatu ya askari.
Una uhakika viatu za ama sole za viatu za askari haziko hapa nje?
Hakuna.
Umesema hilo na uhakika zaidi kwamba hakuna miigo hapa nje.
100%.
Hakuna.
Unaishi Kenya?
Yes.
Na unasema kwamba hakuna miigo.
Hakuna kiatu eneo askari.
Okay. Kuna document ambaye nilisikia wakili wako akikuelekeza zaidi kwa ile petition ya habeas corpus. Ulikuwa na muda pia wa kujibu ile petition? Unakumbuka ukiandika affidavit kwa majibu yale?
Ndio. Ndio.
Unaweza kumbuka hii ndio affidavit yako uliyoiandika?
Ndio.
Na ndio hii imefika huku?
Ndio.
Na unakumbuka kwamba hii affidavit imeandikwa na Mheshimiwa Attorney General?
Ndio.
Na haya maelezo ulimpatia mfanyikazi wa serikali wa kiwango cha Attorney General?
Ndio.
Naomba usome aya 6 ya affidavit yako unayoelezea mahakama katika maelezo hayo ulimpatia afisa mkubwa wa serikali kiwango cha Attorney General. Kwanza elezea mahakama ile affidavit ni ya tarehe ngapi?
Tarehe 27.
Tarehe 27.
Ndio.
Kabla ya maelezo unayo ambayo ningependa ueleze mahakama, katika hiyo affidavit unataja mtu yeyote anaitwa Kilonzo katika hiyo affidavit?
Sijataja.
Unamuita yule anayetafutwa kwa hiyo affidavit kwa jina gani?
Suspect.
Unamuita suspect. Kulikuwa na ugumu wowote wa kuelezea Mheshimiwa Attorney General kwamba mtu uliyemkamata ama uliyekuwa naye hiyo siku alikuwa anaitwa Kilonzo?
Siku hiyo siku wakati nikiandika
Kulikuwa na ugumu wowote wa kuelezea kwamba niliyekuwa naye alikuwa anaitwa Kilonzo?
sikuulizwa.
Ulikuwa unafanyishwa interview ukiandika hii?
Nilikuwa nikiulizwa na nikijibu.
Unajua kwamba affidavit ni statement ambayo unayoitoa ukiwa unatoa kiapo, na ni statement yako unaamini ni kweli.
Kabisa. Kabisa.
Na kwa hii statement nataka tu uthibitishe, hukutaja mtu anaitwa Kilonzo, ulisema suspect, hukutaja Kilonzo.
Sikutaja.
Na kwa hivyo kwa wakati huo hukujua uliyekuwa naye alikuwa anaitwa nani,
Nilikuwa najua.
lakini hukutaja.
Ndio, sikutaja.
Ilikuwa ajali kwamba hukutaja?
Haikuwa ajali.
Haikuwa ajali, ilikuwa kwa nia, intention kwamba hukutaja.
Niliambiwa kwamba
Bas, ilikuwa intentional, haikuwa intentional?
haikuwa intentional.
Okay. Sasa katika aya yako ya 6 kwa huyu suspect unaelezea mahakama suspect alienda wapi? Naomba usome.
That I ceded to the request of him only to escape. I made an attempt to apprehend him, but he flew. The allegation that
Sikiza bana. He did what?
He flew.
Aliruka. He flew. Hayo ndiyo maelezo yako kwamba aliruka, he flew. Labda tu na si kwa utani, kulikuwa na ndege pale kwenye park? Ndege, chopa.
Yaona
Jibu swali langu. Kulikuwa na ndege pale kwenye park?
hakukuwa na ndege.
Hakukuwa na ndege. Mshukiwa alikuwa na mabawa?
Hakuwa na mabawa.
Hakuwa na mabawa. Lakini ni kama ni kipindi tu yale ya James Bond na wengine, unaelezea mahakama kwamba mshukiwa aliruka, he flew. Hayo ndio maelezo yako kwa ile affidavit.
Hapana.
Kwa ile affidavit ndio maelezo yako, he flew away.
Hapana.
Naomba tena usome kisha nitoke hapo. Hakikisha tu kwamba alifanya nini. So nataka uconfirm tu kisha nitoke hapo. What did he do?
But he flew.
He flew. Nashukuru sana.
Pale kwa sentry. Pale kwa sentry ulielezea mahakama na nilikusikia vizuri, na naomba uthibitishe kwamba kwa statement yako kwa Julius ulieleza kwamba Julius Muhuri ulieleza kwamba ulimpatia mshukiwa maji.
Ndio.
Kwa statement yako pale unaelezea kwamba ulimpatia maji kwa sababu alikuwa amechoka sana. Confirm that that is in your statement. Nitakuonyesha, nipeleke pale pale anaposema alimpatia maji kwa kuwa alikuwa amechoka sana. Pale bado kwa sentry box mlikaa kwa muda gani?
Toka hiyo mwendo wa saa 5 nilipotoka kwa sewage mpaka around saa 7.
You were there for how long? 1 hour, 2 hours, 3 hours?
For that duration. Siwezi kuwa specific, yani siwezi kujua the exact time, but since nitoke huko kwa hiyo time.
That's about 2 hours. Let's do it that way. It's 2 hours. Is that correct?
Yeah.
Now, for 2 hours, in your statement, this one again, I need you to read what you are doing as per your statement. Unasema hapa, endelea.
I stayed guiding the suspect and chatting with the lady manning the gate.
You were guarding the suspect and chatting with a woman
Yeah.
who was manning In your statement, you didn't find it necessary to say, I was chatting with the suspect.
The gate.
You were guarding the suspect. Correct?
Yes.
You were chatting with a woman.
Yeah.
You were not chatting with the suspect, but going by this, correct?
Yes.
But you told the court that you would occasionally chat with the suspect. Did you chat with the suspect or the woman?
Both.
Was the suspect involved in your chat with the woman?
No.
You were shuttling between the suspect and the woman as you chatted, correct?
Kila mtu yuko na nafasi.
You would speak to the woman a little bit, the suspect for a moment, go back to the woman. That's what you were doing.
Yes.
Quite some drama, Sudi, for a ranger.
No.
Does it ordinarily occur that way, that you chat with a woman and a suspect at the same time?
Ni askari alikuwa yeye pia.
Okay. But you did not tell Muhuri that you were actually talking to the suspect. You left that out.
Hakuniuliza.
Alikuuliza ulikuwa unazungumza na nani?
Ndio. Wakati nikiwa kwenye gate.
Okay. Alikuuliza ulikuwa unazungumza na nani?
Hapo nje ndio.
Kisha hukusema ulizungumza na mshukiwa, ukasema ulizungumza na yule mwanamke.
Hakuniuliza hiyo.
Lakini alikuuliza ulizungumza na nani?
Aliniuliza nilitoa wapi kikombe na alikoko naongea na nani huyo. Ndo nikamjibu kuhusu hicho kikombe na huyo mwenye wako nikiongea naye.
Let us talk about the alleged escape. Your statement explains it so well. Mshukiwa alipokuomba umsaidie aende kwenye haja, ulimuuliza Wachira ikiwa unaweza msaidia aende kwenye haja?
No.
Haukumuuliza. Ulijiamrisha wewe kumsaidia kwenye haja. Kwa statement unaelezea kwamba ulifungua kamba na alipoenda na wewe kwenye haja ulikuwa na yeye.
Yes.
Ulikuwa umezishika zile kamba ama ulikuwa umesimama wapi?
I loosen them.
Wewe ulikuwa wapi wakati akiwa kwenye haja yake?
Nilikuwa nikotoa hapo kando yake.
Eh? Ulikuwa
Kama hapa tuna hapa hivi. Kama hapa na huyu.
ulikuwa na yeye hapa.
Nilikuwa niko na yeye.
Okay.
Ndio.
Kisha kwa statement yako alipomaliza haja mkafanyaje?
Tukarudi naye kwenye gari.
Mkarudi na yeye kwenye gari. Ulizifunga zile kamba?
Hapana.
Haukuzifunga. Ulikuwa umeamrishwa usizifunge?
Hapana.
Hukuamrishwa. Naomba usomee mahakama unachoeleza kwenye hii statement yako hapa. I loosen. Anzia hapo.
I loosed him and
Soma kwa sauti.
I loosened him and we walked some 10 meters away from the motor vehicle. He went to short call. As I took him back to the motor vehicle, he managed to untie the rope.
Wewe ulikuwa unamchunga huyu mfungwa.
Ndio.
Kisha unasema ulipokuwa unarudi na yeye akaweza kujifungua zaidi.
Ndio.
Ulikuwa unachunga nini?
Suspect.
Unaona wewe ulifanya kazi yako ya kuchunga vizuri ikiwa alijifungua kamba wewe ukiwa naye?
Yes, I did.
Kisha ukafanya kazi yako vizuri, lakini akafungua kamba ukiwa hapo.
Yes.
Uliona akifungua?
Sikuona.
Hukuona akifungua. Lakini ushahidi wako ni kwamba alifungua.
Ndio.
Ulijuaje amefungua na hukuona?
Kwa sababu vile kwa nilivyomwacha sivyo vile wakati akinipiga alikuwa iko.
Ulimuona amefungua kamba?
Wakati akinipiga mikono yote ilikuwa iko no loose. So lazima mikono aliifungua.
Hiyo kamba ilibaki pale mahali mlikokuwa?
Hiyo kamba hapana.
Hapana, ilienda wapi ikiwa alijifungua?
Ni mkono mmoja ndio uliweza no kutoka, but mkono mmoja bado iko na no kamba.
Sikiza Sudi, uliona amefungua kamba?
Sikuona.
Hukuona. Lakini uliona hii kamba wapi?
Kuona vipi tena?
Uliona wapi kamba? Where did you see the rope?
Sikuona kamba. Sikuona kamba.
Kabisa kabisa hukuona hiyo kamba?
Wakati alipotoroka alienda nayo.
Ulimuona akienda nayo?
Ndio.
Baada ya kukimbia na hiyo kamba unavyoelezea, nilikusikia ukieleza mahakama kwamba mlizungumza na Wachira. Na kabla hujazungumza na Wachira, kwanza kuna asubuhi ulivyozunguka kuwachukua wenzako, pia ulizungumza nao wale ambao hukupata kwa Alpha
Alpha 5.
5. Ulizungumza nao kwa njia gani unaeleza mahakama?
Nilifika mpaka Alpha 5.
Hukuwapata.
Nilifika Alpha 5 nikapata mmoja yuko ready, wengine bado hawajakuwa tayari. Nikachukua Benjamin na Kokor tukaelekea mpaka Alpha 3.
Ehe. Alpha 3 kuna wale hukupata pale.
Kufika Alpha 3 wote hawako hapo kwenye base.
Na walikuwa wapi?
Tukawaraise to walikuwa wameenda Rhino monitoring.
Walikuwa wameenda Rhino monitoring. Uliraise nani kwa radio?
Nili raise hiyo team.
Nani? Nani?
Team. The team.
How did you do that?
Unaitana through radio call. Call sign yao kama hivyo kwa ni Alpha 3 mobile yangu
Nani aliyekujibu?
in charge yao.
Alikuwa anaitwa nani?
I can't remember his name.
You can't remember his name. Lakini unasema ulizungumza nao kwa redio.
Kwa radio call ya.
Kisha baadaye ukaanza mazungumzo yako na Wachira kwa redio.
Saa hiyo hapana. Hatukuzungumza na Wachira hapo.
Hamukuzungumza kwa wakati wowote na Wachira kwa redio?
Tulikuja kuzungumza baadaye.
Kwa redio?
Ndio.
Kwa redio. Unakumbuka ripoti ya NTSA ililetwa hapa mahakamani kwa amri ya mahakama kuhusu zile gari ambazo mlikuwa mnazitumia?
Ndio.
Unakumbuka ile ripoti?
Ndio.
Ilikuwa inahusu nini?
Ilikuwa inahusu zile magari.
Ilikuwa inahusu zile magari. Na mojawapo ya yale yaliyokuwa yanaangaziwa kwa yale magari, ama kabla nizungumzie hilo, unakumbuka oda ya mahakama ilikuwa kwamba yale magari yasibatilishwe kwa njia yoyote.
Ndio.
Unakumbuka hilo?
Nakumbuka.
Na yawe kwa ile condition yaliyokuwa Yanapelekwa pale kwa NTSA. Unakumbuka hilo?
Ndio.
Kisha NTSA ifanye inspection. Unakumbuka hilo?
Ndio.
Na NTSA ilete ripoti kwenye mahakama. Unakumbuka hilo pia?
Ndio.
NTSA ilifanya mahakama ilivyoagiza. Hilo unakumbuka pia?
Ndio.
Ripoti ya NTSA ni kwamba magari ya KWS, yale magari mawili.
Ndio.
Objection, Your Honor.
What are you objecting?
We are talking about a report which was not submitted here in court. It was not a read report.
Yes, this report from NTSA.
Exhibit number?
This was order of the court.
Was it produced in court? Or was it served upon the court?
Yes, actually the report is done by KWS. Emmanuel Koech, Assistant Director.
He said he produced the report.
On car track,
For KWS, Your Honor.
Yes.
It does.
You know, I'll be wondering whether my colleague is actually objecting to cross-examination on the basis of the inspection that was done in his presence, in the accused's presence, in the court's presence, in everybody's presence. If then he's doubting that, it's a matter that the court should take judicial notice of so that we proceed, because it was carried out on the orders of the court.
Your Honor, my fellow colleague here is informing the witness that the report has been submitted to this court. Something that it has never happened. Yes, we were there. The NTSA officials were not there.
Yes, proceed with your question, Mr.
Thank you, Your Honor.
Mr.
Sudi,
Abuya.
ripoti ambayo mimi ninaijua na ninayokuelezea ni kwamba ilieleza kwamba magari yale kwa wakati wowote hayajakuwa na redio. Unakubaliana na hiyo ripoti ama unaipinga?
Naipinga
Unaipinga. Na unaipinga kwa kuwa wewe ni mtaalamu wa maneno ya redio ama wewe ni nani?
kwa sababu nimeshatumia redio ikiwa kwa hiyo gari.
Basi kwa wakati ule mahakama na kila mmoja wetu alielekezwa kwamba magari yale mawili hayakuwa na redio.
And the scope of inspection, Mr. Abuya, was on the car track and speed governor.
You now proceed with your guidance. Ulieleza mahakama kwamba kuna juhudi, turudi kwa yule mshukiwa, kuna juhudi ulifanya baada ya yeye kukuzidi kwa kasi, ukaanza kutekeleza juhudi zingine, ukatia bidii sana kumtafuta.
Ndio.
Naomba tena nikuelekeze kwa ile ripoti ile taarifa uliompatia muhuri hapa chini, kisha ufungue ule ukurasa mwingine, labda uanzie hapa. As I took,
As I took him inside of the motor vehicle, he stepped on the door, then hapo sielewi maandishi.
nitakusomea kisha tusaidie mahakama kwa muda. As I took him inside the motor vehicle, he stepped on the door, threw himself backward and managed to free away.
I made a chase, but he was running too fast. I could not catch up with him. I gave up. Naomba uthibitishe kwamba ulisema ulijiuzulu kwa hilo. You gave up.
Yes.
Ulisema you gave up.
Yes.
But your evidence before court is that you did so much. You applied some physical tactic that you learned in your place. You wanted to do, umrudishe hivi. It is not, haingiani vizuri. Hapa unasema you gave up. Does giving up include applying those tactics?
Yes.
You actually gave up.
After kumfukuza kwa hiyo muda wote.
Hey, just answer my question.
Yes.
You actually gave up.
Yes.
You did not run anymore. You did not search anymore. You gave up.
After kuambiwa na Afande Wachira.
You gave up. After giving up, you went to OP, observation point.
Point.
How far is it from where he ran? Supposedly?
3 kilometer 3.5 hapo.
Your initial testimony was that it is 5 to 6 kilometers away. Which one do we go with?
3.
We drop 5 to 6, we go with 3.
Sijasema mahali 5.
I must have heard it wrongly. Let's go with 3. 3 kilometers. In the morning when you go for a drive, usafirishaji wa hawa wenzako, you prepared yourself a lot. What did you do? You carried your gun because your colleagues may attack you.
Ndio.
You carried a binoculars because one of them may run.
Hiyo ni kifaa cha kazi, lazima ukuwe nayo.
As a driver, you need a binoculars to transport your colleagues.
Yes.
What would be the use of a binoculars in transporting your colleagues from one place to another?
Hizo kupeleka watu mahali moja mpaka nyingine zinafanyika katika park, na as you go by unaweza kuonana na rhino, na ilikuwa nimesema rhino wote wako na majina.
Wewe ni dereva,
Ranger driver.
Ranger driver, na kazi yako wakati ule ilikuwa kuwachukua wenzako, lakini ulihitaji binoculars kuwachukua wenzako.
Ndio. Ndio.
Did you need it?
Ndio. Yes.
You needed a binoculars.
Yes.
You needed a gun for that purpose with a complete magazine
Yes. Yes.
as a driver.
Ndio.
What else did you need?
Vitu zote ambazo askari anazobeba unaenda nazo.
As a driver, you needed them.
As a driver, as a ranger driver.
But you confirm you are not going for an operation.
No.
You are not going for an operation, but you are prepared as though you are going for an operation.
Yes.
Okay. Eyewitnesses who have come to court have said they saw the suspect in your motor vehicle past the time of arrest, and particularly at Summit area. Eyewitnesses.
Uongo.
Mimi sijakuuliza swali. Subiri swali.
Sawa.
Ulikuwa kwa investigation area. Sorry. The list of the akina nani? Ulikuwa kwa investigation area saa ngapi jioni?
At around saa 11 huko.
Saa 11 jioni. Ulikuwa na gari lako investigation area saa 11 jioni?
Ndio.
Gari lako lilikuwa investigation area saa 11 jioni.
Ndio.
Hawa eyewitnesses wanasema gari lako lilikuwa investigation area wakati huo, masaa hayo. Wanadanganya kwamba gari lako halikuwa investigation area wakati huo.
Hakuna mtu ambaye amesema aliona gari yangu investigation area.
Dennis Juma Oweri alieleza mahakama kwamba aliona gari aina ya KC nije hivi. Dennis Juma Oweri alielezea mahakama kwamba aliona gari lililofunikwa na mlango wa nyuma umefungwa namna hii, lakini kwa wakati huo umefunguliwa pale investigation area kwa wakati huo masaa ya jioni saa 11.
Ni urongo.
Gari lako halikuwa pale wakati huo?
Hakuna mtu ambaye aliniona hapo.
Sikiza, gari lako halikuwa kwa investigation area wakati huo?
Ilikuwa.
Ilikuwa. Dennis Juma alielezea mahakama vile vile kwamba wewe ulikuwa katika investigation area wakati huo wa saa 11 ya jioni. Hilo pia unakataa kwamba alidanganya?
Alidanganya.
Haukuwa investigation area wakati huo?
Alidanganya.
Nauliza, haukuwa investigation area wakati huo?
Nikienda hapo arrest walikuwako wameshapelekwa kwenda kubukiwa.
Sikiza, sikiza bana, mimi nakuuliza, hayo mengine utayaeleza. Haukuwa investigation area wakati huo?
Nilikuwa.
Ulikuwa. Mtu akielezea mahakama kwamba hili gari pamoja na wewe mlikuwa pale investigation area kwa wakati huo, unasema atakuwa anadanganya?
Atakuwa anadanganya.
Naomba iende kwa record. Unasema mtu akielezea mahakama kwamba alikuona wewe Sudi pamoja na lile gari katika investigation area kwa yale masaa saa 11 jioni, atakuwa anaelezea mahakama uongo kwamba haukuwa pale wakati huo?
Nilikuwa hapo.
Ulikuwa pale. Very good. Ulirudisha wenzako kwa nyumba zao saa ngapi?
Saa 1 huko.
Saa 1 saa ngapi? Saa 1 kamili na nusu.
Siwezi kusema saa ngapi, lakini ilikuwa saa 1 wakati giza ilipoingia.
Aya, turudi nyuma. Mulimaliza clearance sewage area saa ngapi?
Hiyo masaa tu ya saa 1.
Saa 1. Ulikuwa sewage area ama kwa wale wenzako ukiwaweka makwao saa 1?
Tulimaliza ile zoezi around saa 1.
Sikiza bana, mimi naomba tu jibu. Saa 1 ulikuwa sewage area ama ulikuwa umepeleka watu kwa nyumba zao?
Nilikuwa bado at sewage area.
Saa 1 ulikuwa sewage area.
Ndio.
Kimaiyo, Wabukala, Ochieng na yule mwingine Lorogoi walisema tangu siku ile mkiwa sewage area asubuhi hawajawahi kuona tena mpaka siku ile mlikuwa kwa police station ndio mlikutana tena.
Ndio.
Lakini kuna wakati pia walifikisha watu investigation area.
Ndio.
Unasema walifikisha watu investigation area kwa wakati tofauti na ule uliokuwa pale.
Ndio.
Nikiangalia masaa kwa yale wanayoyazungumzia, masaa walivyoeleza mahakama ni kwamba saa 7, saa 8 walikuwa wamerudi pale investigation area. Na nikiangalia statement yako na yale nimekusikia, wakati huo huo pia wewe wakati huo saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11 pia wewe ulikuwa pale. Kuna uwezekano kwamba pale investigation area kuna mahali tofauti ambapo Rangers wakiwa pale hawakutani wote kwa pamoja.
Ndio.
Kuna ofisi ngapi pale investigation area?
Mingi sana.
Na kila mtu anaweza kuwa anapeleka mtu investigation tofauti tofauti, mahali tofauti tofauti, si one common place.
Inaweza kuwa common, inaweza kuwa mahali tofauti.
Unasema kunaweza kuwa common na kunaweza kuwa mahali. Ulisema pia kwamba ulimjulisha afande Wachira kwamba yule mtu aliyekuachia ametoroka.
Ndio.
Umeulizwa maswali haya kwa kina na naomba tu Unihakikishie kwa niaba ya wakili wa familia, Wachira ama wewe mwenyewe muliweka ripoti hii kwa record yoyote, record yoyote
Ndio.
iliandikwa popote?
Ndio.
Kuna evidence ya popote wewe na Wachira muliandika?
Mimi siku participate.
Wewe huku participate. Kuna vile pia umeelezea kwamba mlifanya search. I get it that it was a search party, mlikuwa mnatafuta. Kuna popote pale mumeweka evidence kwa mahakama kuonyesha outcome ya ile search mlifanya kumtafuta huyu aliyetoroka? Do we have any evidence of the search party that you carried out?
Sija kuelewa swali yako.
Mlipofanya search, kuna mahali mlikuja mkaandika popote kwamba tumemtafuta yule aliyepotea hatujampata?
Ndio.
Kuna popote?
Siko sure kwa sababu kama nilivyosema sijui, kwa siko sure.
Kuna popote, ndio au la?
Sijui.
Wewe
Sijui mimi. Mimi kazi yangu ni kupiga ripoti. Nikishamaliza kazi naelezana. Ripoti zinaandikwa huko juu.
ulipopiga ripoti wewe kwamba nimemaliza kutafuta sijapata, kuna mahali popote uliandika?
Hakuna.
Hakuna. So vile vile labda hiyo ripoti yako haiko hapa mahakamani ya kwamba nilitafuta sijapata.
Pardon tena.
Hiyo ripoti yako ya nilitafuta sijampata iko hapa mahakamani?
Siwezi jua.
Ripoti yako wewe, mimi siulizi ya Wachira ya mtu yeyote. Ripoti yako imeletwa mahakamani kuonyesha mimi Sudi nilitafuta sijampata.
Ripoti yangu loko ni kumweleza afande Wachira.
Imeletwa hapa, evidence, anything?
Yeah.
Kuna point me to what you're talking about?
Nimesema katika no statement kwamba nilireport kwa afande Wachira.
I'm not sure you understand my question. I'll come again.
Ndio.
Did you write any report anywhere?
No.
You did not. Was it hard to say that you did not?
Ilikuwa bado sijakuelewa swali yako.
Okay, it's okay. Na mwisho, ushahidi wako mahakamani, I just need you to confirm quickly. Ushahidi wako mahakamani ni kwamba you were given an arrested person, ulipewa mtu ambaye amekamatwa,
Ndio.
na huyu mtu akabaki kuwa responsibility yako for that time,
Ndio.
na ukamruhusu huyu mtu aende kujisaidia,
Ndio.
na unasema ni kwa wakati huo wa kumruhusu kujisaidia ndiye alipotea. That's your evidence.
Ndio.
Na you did not record that event anywhere. Record.
No.
You did not record. Na you did not make an entry in any OB.
I personally, I did not.
You did not. And you did not prepare a search report.
I personally, I did not.
You did not. And you prepared no document at all identifying that suspect. Any document. Did you prepare any document identifying that suspect?
Hiyo ni kama iko.
Did you prepare a document identifying that suspect?
Report. No. No.
You did not. And you cannot identify a single document prepared by you on the 18th of January concerning the disappearance of that person. Can you point to any document prepared by you?
Kuhusiana na kupotea kwa huyu mtu.
Huyo mtu aliyepotea.
My statement.
Apart from your statement, any other document?
Apart from statement, hakuna ingine. Statement peke yake ndio inakuja.
You did not. And finally, you've said all these things under oath.
Ndio.
And you want us to believe you to be saying the truth and only the truth. I'll hand over to my colleague, Mr. Kipkoech, for cross-exam. Thank you.